Bodi ya Mapato Zanzibar imefanya marekebisho kwa kodi wanazozisimamia kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Marekebisho hayo ambayo yamekuja baada ya kubadilika mambo mbalimbali ya kiuchumi. Akizungumza na waandishi wa habari, Kamishna Mapato ZRB Joseph Meza katika ofisi za ZRB Mazizini nje kidogo ya mji wa Zanzibar, amesema wafanyabiashara wanatakiwa kuwa na mwamko wa kutosha juu ya utoaji wa risiti kila anapouza bidhaa ili kuleta maendeleo nchini, na kuwataka baadhi yao kuwa wazalendo na kupelekea takwimu sahihi kuweza kuondoa usumbufu unaojitokeza.
Kila ambaye anapaswa kulipa kodi basi alipe kwa kiasi ambacho kinafanana. Kwa hivyo hii ndio imepelekea kuwa mapato yamekuwa yakiongezeka. Lakini kubwa hasa ni mwamko wa wananchi, kwa wananchi wanaonekana wengi wako tayari kulipa na wanalipa. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana wananchi kwa angalau wamekuwa. Kuna wengine unaweza ukaenda dukani ukidai risiti ndio anakuambia bei inaongezeka. Sasa na wewe kama unaona labda akiongezeka bei, kwa sababu anakuambia nikiandikia risiti na maana kuna kodi za serikali. Kwa hivyo anataka zile kodi za serikali zisilipwe. Ili zisilipwe anafanyaje? Ni kukuambia wewe akutishe useme basi mimi nitachukua bila risiti. Lakini hii pia ni hatari hata kwa wewe mwenyewe. Utakuwa umechukua mzigo au umechukua bidhaa, umechukua huduma, umepata huduma ambayo hukuilipia. Kwa hivyo inaondoa ule uzalendo. Lakini mbali ya uzalendo, ikiwa ni umenunua kitu unatembea nacho mtaani, unakamatwa, unaambiwa bwana wewe simu hii vipi? Ni ya kwangu, mbona inafanana? Mwingine akisema ni ya kwake, huna ushahidi kwa sababu hukutaka risiti. Au kitu hicho hicho umeenda nacho nyumbani, pengine kaiba mtu, unasema nimeibiwa. Umeibiwa kitu gani? Ushahidi uko wapi kama ni mali yako?
Naye afisa mahusiano wa ZRB Makame Hamisi amezitaja sababu za kufanya marekebisho hayo ni kutokana na maendeleo ya teknolojia na kukua kwa uchumi nchini.
Kuingiza gari ambazo zina uwezo wa kubeba mizigo isiyozidi tani moja. Tani moja, kwamba kiwango cha kodi kitakachopendekezwa na kutakiwa kulipwa na gari hizo ni shilingi 100,000 kwa mwaka. Sheria ilikuwa hairuhusu gari ambazo hazizidi tani moja au hazifikii tani moja kusajiliwa katika gari za biashara. Gari ambazo hazifikii tani moja zilikuwa haziruhusiwi kufanya biashara, na ndio maana utazikuta keri, hizi gari aina ya keri zina plate number nyeupe, zina plate number nyeupe. Plate number nyeupe kwetu sisi ni private, huwezi kufanya biashara. Kuna plate number karibuni rangi nne hapa. Kuna nyekundu kwa weupe, nyekundu kwa manjano, nyekundu kwa nani. Kwa hivyo kwa zile ambazo zilikuwa zina plate number nyeupe zikiwepo hizo keri, haziruhusiwi kufanya biashara, na sababu kubwa zilikuwa zipo chini ya tani moja. Lakini katika uhalisia jamani, keri ndio zinazofanya kazi kuliko hizo Townace, kuliko hizo magari yetu ya mawe hayo, kuliko hizo kazi, kuliko zile ambazo zimeruhusiwa. Na ikaonekana kwa wakati tulionao haziwezi kukwepeka, imebidi nazo ziwekewe utaratibu. Kwa sasa sheria imeruhusu gari ambazo zitakuwa chini ya tani moja, ambazo hizi keri hapa zitaingia, ziruhusiwe na zilipie kiwango cha kodi ambacho kitakuwa ni kiwango cha 100,000 kwa mwaka mzima.
Bodi ya Mapato Zanzibar imewashukuru wananchi kwa kuwa na mwamko wa kulipa kodi, jambo ambalo limeleta maendeleo makubwa nchini. Kwa habari hizi usiache kusubscribe Zanzibar24 kwa habari na matukio.